Karibu shemeji.
Asante. Ulikuwa wapi? Maana nimejaribu kukupigia simu ukawa hupatikani. Nimepita pale kazini kwako sijakukuta. Nimekuja hapa nyumbani pia nimekukuta haupo.
Kwanza nisamehe sana. Kuna sehemu nilikuwa nafukuzia kibarua kipya, lakini pia hata simu yangu ilizima chaji. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa hilo. Karibu ndani.
Asante. Tuachane na hayo. Ila nimekuletea kitu cha umuhimu sana, kwa sababu nimekununulia dawa.
Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah. Kwani mapenzi
Hiyo nimechukua kwa Masai, na matumizi yake utakuwa unachemsha asubuhi na jioni, yaani namaanisha baada ya kuamka na kabla ya kulala, ndani ya siku 3. Kisha utafanya majaribio.
Niseme asante sana kwa sababu naona umuhimu wako. Unanionyesha ule undugu, ukaribu. Nitaweza kutumia, lakini ninachojiuliza shemeji, hata nikitumia hii dawa nitafanya majaribio na nani? Kwa sababu sipo tena na mke wangu na sasa hivi sipo kwenye mahusiano.
Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa.
Mbona una hasira hivyo? Shida nini?
Dada, mume wangu mimi amenikosea sana. Nimemkuta na mwanamke mwingine kitandani kwangu. Nilichokifanya sasa nimwite yule mwanamke wauni wamfundishe adabu, na ndio kilichonifanya niko hapa. Nimegombana na mume wangu.
Nika, unajua utakuja kupata kesi wewe. Haya, wangemuua yule binti. Kwa nini umeshindwa kutumia akili mdogo wangu? Ni heri ungetumia akili kuliko kutumia hasira. Siku zote hasira hasara. Yaani na ni bora ukumpa taarifa hizi mama. Umeamua kuja hapa kwangu.
Dada, hapo mimi sioni kama nimekosea chochote. Aliyenikosea ni mume wangu, na pale ndo nimefanya maamuzi sahihi ili yule binti asirudie tena kwa mtu mwingine.
Una muda utapokea simu. Udugu wangu. Hey, navyokwambia kile kichwa shoga yangu kwanza kama uliotea kunipa mimi. Sinaga shombovu kama unavyonijua ni shamgwaduko, nilimpa vitu vile vile. Wewe dau lilipanda, navyokuambia dau lilipanda hivyo jioni jioni hivyo navyokuambia jioni. Shoga yangu kijola chako nakurudishia. Ila sasa nataka uniazime lile wigi lile. Hebu subiri kwanza, subiri kwanza nakupigia ndugu wangu. Haya poa. Familia, karibu. We, ngwangwala, ngwa, karibu.
Ya, kwa umoja. Sema nini familia? Kuna issue imetokea.
Yaani nakujua babangu, ukijaga wewe lazima mkono uende kinywani. Nipe madili baba, nipo.
Unajua issue yenyewe kuna bro kapatikana, unajua ile haelewi, changamoto kinoma. Mimi mwenyewe mwanangu unajua fezea, yani sio poa, anaumwa sio poa.
We, usiniambie.
Unajua sasa familia, bro alikuwa haelewi. Ametafuta dawa sasa ile dawa ile anataka kuitestia. Ule mnara wake ule haupandi ule, afu hausomi yani. Kwa hiyo anataka jaribu vipi ule mnara unasoma usomi. Ila sema nini familia, amepanda dau huyo bro.
Kwa hiyo akapanda dau kasema shinga?
Ah, unapenda hela sana familia yangu.
He, jamani, unajua kabisa mimi nihangaike nikukuluke nijionyeshe ndo nile. Ina maana mtu anitinganinye alafu nifanye bure. Sio kweli. Kama ana hela niache kidogo. Ubwadu apate alafu mimi hela asinipe. Ha.
Bado hujasema.
Kapanda 100,000.
Wewe, Di, hebu acha kunitania. Laki?
100,000.
Wewe, he, tusipoteze muda, tusilaze damu. Hicho kichwa kipo wapi?
Amana nasema njia panda hapo kwa Masele.
Twende.
Vipi tena familia, mbona upo lelelele hivyo? Hatujaelewana bado. Vipi hela tunapaswa paswa au ndio hivyo tunatoka nayo mwenyewe?
Di, yani kwa hili dili, maana nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa nafikiria napata wapi hela, maana kesho kuna party. Alafu sielewi naendaje kwenye hiyo party. Maana wenzangu wamenitunza mimi najua, yani sijui nairudishaje hiyo hela. Sasa kwenye hiyo hela nitayoipata tunagawana pasu kwa pasu. Wewe 50, mimi 50. Tunajua nani hapo? Mimi sinaga ubabaifu. Si unajua mwenyewe ni shasha ugwadu. Nishalelelele mama nginja nginja. Twende nikampeleka mtu nginja nginja huko. Ngwangwala ngwa. Twende.
Nika, ulichokifanya sio kitu kizuri mdogo wangu.
Unafikiri Dalima, mi ningefanyaje? Mfano ingekuwa ndo wewe hapo, umemkuta shemeji na mwanamke mwingine, tena kwenye kitanda ulichokizoea wewe na yeye, ungechukua hatua gani?
Hata kama, lakini ungejaribu kumpa nafasi yule binti kidogo tu ya kumsikiliza, huenda ungemuelewa. Unajua nini Nika? Waswahili wanasema usifanye maamuzi ukiwa na hasira, lakini wewe umekwenda kufanya maamuzi ukiwa na hasira. Hiyo ni mbaya sana.
Oh, kumbe tuna ugeni. Shem, karibu sana.
Asante shemeji, nimeshakaribia.
Mbona kuniambia kama tumejua na ugeni?
Ni kweli, lakini Nika amekuja hapa na matatizo. Amegombana na mume wake. Kwa hiyo ameona ni vyema kuja hapa kuliko kwenda kwa mama kwanza, kwa sababu najua akimueleza mama hili tatizo anaweza akampatia pressure. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa kwa siku kadhaa.
Mwambie aondoe hofu, maana hata hapa pia ni nyumbani kwake. Shem, usijali, karibu nyumbani.
Sijali shemeji.
Pia pole sana matatizo. Mi najua fika kuwa sisi wanaume ndio wenye matatizo. Sisi wanaume ni wapumbavu sana. Sasa kwa nini sisi tunakosea na wazuri kama nyinyi? Ila jisikie huru. Sasa mimi niko ndani napumzika. Shem, tazungumza baadaye basi.
Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah. Kwani mapenzi ni nini? Yeah.
Habari yako kaka?
Ah, salama tu dadangu, sijui wewe.
Naona umenitelekeza mgonjwa wako. Tangu nisaidie haukuja kabisa nyumbani kuniona.
Hamna, mimi natumaini kuanzia siku ile mpaka leo naendelea vizuri, kwa sikuwa na mashaka. Vipi lakini ulikwenda hospitali?
Ni kweli mume wangu alinipeleka hospitali. Kwa sasa hivi naendelea vizuri. Pia nashukuru sana kwa msaada wako, maana isingekuwa wewe sijui ni msamaria gani mwema angetokea.
Jambo jema.
Naomba nikutambulishe, huyu ni mdogo wangu anaitwa Nika.
Oh, nashukuru kufahamu.
Nashukuru kufahamu pia.
Nika, huyu kaka ni msamaria mwema sana. Lakini samahani, ulivyonisaidia sikupata nafasi ya kuuliza jina lako. Sijui unaitwa nani?
Ah, wow. Ah, jina langu naitwa Tano, lakini wengi wanapenda kuniita Matatizo kwa sababu maisha yangu hajawahi kuwa na furaha.
Wanakuonea sana kwa sababu wewe ni mstaarabu. Karibu sana nyumbani.
Basi sawa, asanteni sana, niwatakie wakati mwema.
Mimi nimekuelewa, lakini hayo yote yaliyokutokea ni baadhi tu ya yote mabaya ambayo ulimtendea mumeo. Ulikuwa unafanya mambo ya ajabu bayana kabisa. Wewe mwenyewe unajua, mimi ni shahidi, nishakukuta mara nyingi sana. Sasa kama mwanamke, yale yalikuwa sio mazuri ulikuwa unamtendea mumeo, ila kinachonifurahisha, huwezi kufika kwenye mazuri bila kupitia kwenye mabaya. Chukulia yote yaliyokutokea ni kama mafunzo, ili usije kurudia tena.
Ni kweli baba, nimemfanyia mabaya mengi mume wangu, nimemfedhesha sana, najuta sana kufanya hili jambo. Wameniponza marafiki, hata huyo mwanaume pia kaniponza. Nilimdharau sana mume wangu, sijui kama atakubali. Naomba unisaidie baba.
Mimi kuzungumza naye sio tatizo, ila kwa sababu umekuja kwangu, wacha niendelee kutema sumu. Ulichokuwa umekisahau wewe ni kitu kimoja tu, sio kila maradhi yanaweza kutibika, lakini ukiwa mwanamke shupavu, ilikupasa ukae uvumilie kila matatizo anayopitia mumeo. Ila ningependelea tutoke mimi na wewe tukaonane naye ana kwa ana, hilo litakuwa jambo zuri zaidi.
Sawa, lakini sina hakika kama atanikubalia. Nisaidie tafadhali. Mimi nakuahidi nitakuwa mke mwema, nitamheshimu mume wangu na kumpenda.
Sawa.
Oa Big Tano. Oa Big Tano.
Ah, niambie mdogo.
Kama kawa.
Mambo
Ah, safi tu. Haujambo?
shega.
Sikia saa Big Tano. Njiwa poli. Naweza kila kitu. Inakoboa, inamaliza kila kitu. Kwa kazi hapa shakuletea.
Dogo, samahani, naomba tuongee mara moja. Dogo, mbona kama sikuelewi? Sasa dogo, si umeniletea mwanafunzi au unataka nifunge?
Sikia bro, nikupangie misondo. Unamwona huyu? Huyu ana shombofu. Hii mashine hii. Masai hawa watatu na dawa zao zile walizokupa wewe, wote wamelia wameshindwa. Kwa ushindi, yani ushindi mwenyewe. Ile chuma ile sione mbegu ya Kongo, lakini ile chuma ile namaliza kila kitu, nasafisha. Kwa hiyo ile dawa ile uinywe ile, ukiona kama uwezi au akishindwa asipofanya kazi vizuri, hiyo labda sana usinipe.
Kweli?
Serious.
Oh, baridi.
We baba, samani kidogo, natoka na mwanangu mara moja. He, we master plan. Mbona umeniletea mzee? He, unatafuta nifie? Niende jela za wanawake sasa hivi bado binti mdogo mimi. He?
Sikia sasa familia nakupangilia, umesikia? Unamwona huyo sio mzee. Usiogope na kitambi chake, maisha atamemgonga. Mke wake kamchanganya mwenyewe ile koka katumia zile dawa hapo aelewi. Asimame. Kwa sababu unajua nginja nginja lele lele.
We di, unanijua kabisa. Mimi show zangu simpelekagi mtu pole pole. Ni polelelele nitampa miuno nginja nginja anifie kifuani mimi huyu.
Ndo maana yake sasa, umesikia? Wewe maliza tuchukue pesa yetu tupite hivi.
Ila kikubwa tuzingatie makotosi. Ila ile mindevu naiwaza. Haipata romantic kwa kweli. Pesa natafuta kwa ugumu nini?
Pole sana shemeji, ila naomba nikwambie jambo moja. Naomba tuzoee, maana wanaume ndivyo tulivyo. Ila mimi namshangaa sana mwanaume mwenzangu, sijui hajahudhuria kikao cha mwisho cha wanaume. Anawezaje kukuchiti mwanamke kama wewe? Yaani anaingiza mwanamke kipindi wewe upo tena ndani ya chumba chako na analala naye kwenye kitanda cha kwako wewe na yeye. Hivi kweli ana akili timamu huyo? Hebu jiangalie shemeji yangu, kwanza mtoto mrefu, twiga, Yaani wewe kama twiga unakula majani ya nchani ambao hutaki buguzi yote kabisa. Mtoto laini, una kalfani vya chokoleti. Sasa naanzaje kukuchiti? Yaani shemeji, kama ningekuwa mimi na kupata mwanamke kama wewe, nisingechezea nafasi na hiyo fursa ningeitumia vizuri, maana kikweli shemeji yangu, umeumbika. Mungu amejua kukuumba, aliweza kufinyanga vizuri udongo wake kikweli. Mashallah, hongera mama, we mzuri. Na laiti siku moja shemeji, yaani dada yako hangekuwa mzuri kama wewe, ningekuwa namfungia ndani tu atoke nje, chakula namletea, maji namletea, nje akaniibie, namfungia ndani tu atulie yale, aendelee kutakata, maana sio kwa uzuri wa shemeji yangu. We mzuri mama. Shemeji, pokea maua yako.
Shemeji, ni maneno gani hayo unaongea?
Shemeji bwana, kwani shemeji yangu hivi ukajitazama hivyo na sifa nazokupa unahisi haustahili? Kwani kukusifia mimi kuna kosa? Wewe ni mke wangu mdogo bwana, shida iko wapi?
Hivi huoni kama unamkosea sana dadangu?
Shemeji yangu, we mtu mzima bwana, minya.
Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah.
Dada, naomba nikuulize swali kama hutojali.
Umeanza mzee wa maswali haya, niulize.
Hivi una uhakika kuwa shemeji atakuoa?
Nika bwana, kwa nini unauliza swali kama hilo eh? Ninachojua mimi shemeji yako ananipenda sana, na ndio maana mpaka dakika hii niko hapa kwake. Laiti angekuwa anipendi, asingeniruhusu nikae kwake.
Haya, sawa, mimi nimekuelewa.
Unajua nikwambie kitu mdogo wangu, mapenzi yana siri nzito sana, lakini mapenzi matamu sana ukimpata mwenza wako anayekupenda na mkapendana kwa dhati. Yaani kiufupi, mimi nikijiangalia na shemeji yako sijaona wa kujifananisha naye. Kiukweli tunapendana sana na shemeji yako ananipenda sana. Kwanza namsifu kwa kitu kimoja, hana tamaa ya wanawake, analizika na mimi, analizika na kile ninachompatia. Kwa hiyo mdogo wangu, wala usiwe na mashaka, mimi na shemeji yako tutafunga ndoa tena yenye fahari kubwa sana. Unachotakiwa wewe uniombee tu dua mamangu, sawa?
Usijali, mi nitakuombea, ila usijiamini hivyo 100%.
Unajua tatizo lako wewe, una hofu sana kwa sababu ya ugomvi wa wewe na mume wako. Kwa hiyo unahisi kila mwanaume yupo kama mume wako. Hapana, mapombe wangu mimi ni wa kipekee sana hapa duniani. Sijaona mwanaume kama yeye. Na kingine, hawezi kunipatia maumivu kwa sababu ananipenda sana.
Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa.
Binti, kiukweli nashukuru sana. Yaani nimerudi katika hali yangu ya zamani. Na wewe ndio umekuwa mtu wa majaribio. Mimi niseme asante sana.
Lakini kuna kitu natamani nikuongezee. Katika 100,000 ambayo nimewaahidi, basi nitaongeza shilingi 20,000.
Pesa tena? We baba vipi? Mbona umelegea? Yaani upo nyuma nyuma. Mimi nikajua ile kwa kuwa nimekufurahisha vizuri, basi kuanzia sasa nenda kakusanya mafurushi yako kwenu uje kukaa hapa nyumbani kwangu. Wewe tena unaanza kuniambia habari za pesa? Mimi mwenzako mimi nishakupenda. Cha kwanza kwanza sijawahi kukutana na chumba kama hichi babangu, nikwambie. Wewe baba umejua kuwekeza. Shuka nikiliangalia shiti la chumba nikikiangalia kiko ng'ari ng'ari, kiko lele lele. Kwetu baba, narudia kwa sauti kubwa. Kwetu baba akukaliki. Ukigeuka huku defender. Ukirudi huku mama mitandao inakung'onga. Fanya unalala kwenye kitanda. Shuka kwanza hiyo nikauka nkuvae. Shuka takauka nikutandike. Pauka tukutie rangi. Chanika nikushone. Mikunguni ngwa navyokuambia ulali. Yaani ukisema naiko babu tu hivi ulali. Hapa nimekaa kabisa nimejilaksisha. Ah, siwezi kuondoka. Kuanzia sasa mimi ni mgeni wako. Tutakuwepo hapa kwa pamoja.
Hebu naomba unisikilize. Nimekuita hapa kwa ajili ya kupima dawa yangu ili nitambue hii dawa imefanya kazi au haijafanya kazi. Lakini dawa imefanya kazi. Sasa wewe unataka kwanza kung'ang'ania hapa. Wewe najilaumu sana kutembea na mtoto mdogo kama wewe. Hebu nisikilize vizuri. Mimi najiheshimu na watu wananiheshimu. Na watu wakijua kwamba nimetoka na wewe heshima itapungua. Sasa katika hiyo hela niliyokuambia na kuongeza iwe 120,000. Sasa mimi nakupa 150,000.
Wewe we mzee midevu wewe. Hey, usitake kunipanda kichwani. Hapa nimeshakwambia siondoki. Tena ukitaka kunipanda kichwani, mimi ndo nishamgwaduko na timu yangu wanaitwa timu kuvurugwa. Nitakuitia Kigoma wewe. Wewe mimi sijawahi kukataliwa. Wewe baba mbona umelegea hivyo? Eh? Alafu unasema eti mimi wewe sikumudu, sijui sikuwezi. Ina maana vyote nilivyokupa hapo hujalizika navyo? Eh? Nimekupa miuno ya paka chongo, popo kanyia mbingu, eh? Nimekupa hadi mbuzi kagoma kwenda nusu nivunjike shingo nisha mimi. Sijawahi kumpa mtu staili kama hii. We nimekutunuku leo unaleta mambo yako ya mieyusho. We, hey, hapa siondoki. Cha kufanya, nenda kaemee vitu, unapoemea usikose miguu ya kuku, viutumbo, nije kupika kisotojo tuje kula. Ukitaka turudie tunarudia. Hela staki, kwako ndo nimefika.
Huyo ndiye aliyekuleta hapa. Nishaongea naye kila kitu. Kwa hiyo sitaki mambo ya kipumbavu. Tumemaliza biashara, tumefunga biashara. Nikupe pesa yako uondoke. Sijui nikuletee miguu ya kuku, sijui uwe mke wangu, sijui ung'ang'anie chumba wewe. Sitaki huo upuuzi.
Wewe naona unielewe vizuri. Alafu unajua mimi kwanza niseme namshukuru sana Kapteni D kwa kunifanyia huu mchongo. Manake naona kabisa riziki yangu mimi ipo kwako. Wewe unataka kunikosesha riziki. Angalia nguo unazozivaa. Kauka nkuvae, pauka nkutie rangi, chanika nkushone. Hapa nikija kukaa ndugu yangu naona kabisa mimi nitakuwa ng'ari ng'ari. Ng'ari ng'ari. Ninavyokuambia. Di mwenzangu miaka 100 igwe, igwe, baba hapa siondoki. Hey, siondoki. Mimi nimefika kwako. We, mambo kama haya mito kama tupo uzunguni. Siondoki. Kwanza mwenzako kwenye akili zangu kitu nilichokuwa nakiwaza ni kunitoa Buza kunileta Masaki. Yaani sasa hivi utabidi unitoe kwenye kuongea kwenye unabidi unitoe. Sasa hivi unabidi unifundishe kuongea baby, sweetheart, mama kurumbisa, yani le baba. Wewe hutaki vitu kama hivyo. Ah, mzee midevu kwa kweli hapana, sijawahi kuona. Yaani mtu nyota ajali na kushukia, unapishana nayo kweli. Siondoki. Hapa nimefika.
Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa.